Mchambuzi Shaffih Dauda yeye ameendelea kutiwa na mashaka na kile ambacho kimekuwa kikifanywa na idara ya habari ya klabu ya Simba, hasa katika zile taarifa ambazo amekuwa akizitoa taarifa kwa umma mara tu wanapokuwa wameachana na aidha wachezaji ama labda pengine viongozi na vyovyote vile. Hii inakuja mara baada ya siku ya jana klabu ya Simba kuwa imetangaza hadharani kuwa haikuwa katika mkataba na kocha wa makipa Muharami yule ambaye amekamatwa kwa tuhuma za kukutwa na dawa za kulevya. Sasa Shaffih akaamua kukumbushia posti nyingine ambazo zilitolewa na idara ya habari ya Simba, ikiwemo ya Bernard Morrison wakati anaondoka katika klabu ya Simba, iliacha mashaka ikisema kuwa alikuwa anakwenda kupumzika, lakini ndo alikuwa anaondoka hivyo. Hapa namnukuu anasema, Simba mara nyingi wana blunders katika taarifa zao kwa umma. Always ni Simba, ila wakiambiwa watu huja juu, huu ni ugumu kwao kukubali, na kuna dunia yao ambayo wamejijengea, huwa wanapenda kuiita fantasy world, just the world of imagination. Public notice ya leo, yani jana, ni mwendelezo wa blunders kama hii ya Bernard Morrison wakati anaondoka Simba. Walizunguka sana, ila ukweli ulibaki wazi, ila wao waliamini wapo sahihi. Ukweli huo unachelewa tu. Lazima wawe na utaratibu mzuri sana wa kuendana na taarifa kwa umma. Utulivu ni kitu cha msingi sana, ameandika hapo Shaffih Dauda. Lakini kama haikutosha, akakumbushia tena swala la mchezaji yule mzungu Dejan Georgijevic, namna ambavyo wao waliandika kuwa wangechukua hatua na wakidai kwamba aliwaaga mitandaoni, lakini anasema kuwa mpaka leo hakuna chochote ambacho kiliendelea, na yeye Shaffih anaamini kuwa bado ni ubabaishaji ambao umekuwa ukifanywa na klabu ya Simba. Kwa hiyo ameendelea kuwakomalia. Lakini pia nimemfuatilia Jemedari Saidi, huyu ni mchambuzi kutoka EFM, na yeye pia anaonyesha kutoridhishwa na kile ambacho Simba wamekuwa kikifanya katika taarifa zao kwa umma. Wewe una mtazamo gani? Tupe komenti yako hapo chini.